Hongereni kwa ushindi wa magoli 5-1 dhidi ya Pamba Jiji. Ulisema mchezo utakuwa mgumu na tumeona, lakini mmepambana, timu imepata ushindi mnono.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu. Haikuwa kazi nyepesi hata kidogo. Kila mmoja anafahamu ugumu na ubora wa Pamba, lakini bahati mbaya sana wakaingia kwenye mfumo mapema tu na tukaanza kuwabutua. Goli tulipata la mapema, goli la Jean Charles Ahoua ndilo goli ambalo liliwanyong'onyeza Pamba Jiji na wakashindwa tena kumaintain ubora wao, na baada hapo Simba akawa anachomeka tu, akaingia la pili, la tatu hadi kufika bao la tano. Tunawapongeza wachezaji wetu kwa kuendelea kujituma. Ratiba ni ngumu, nyote mnafahamu, lakini vijana wetu wameendelea kuishi humo humo kwenye ratiba ngumu, na hali ya hewa hii leo kusema kweli imetusaidia pakubwa wachezaji kutopoteza nguvu. Nakumbuka mechi iliyopita dhidi ya JKT, jua lilikuwa kali na ikapelekea kipindi cha pili hasa timu kuwa down kweli kweli, lakini hii leo alhamdulillah kimvua kikawa kinapiga ikaendelea kuwapa wachezaji nguvu, na hatimaye nguvu tuliyoanza nayo kipindi cha kwanza ndiyo ambayo tumemaliza nayo kipindi cha pili. Shukrani za kipekee kwa Jean Charles Ahoua kwa kufunga hat-trick hii leo, tumefurahi wana Simba. Lakini shukrani nyingine tena kwa Leonel Ateba kwa kufunga magoli mawili, hasa goli lake la pili limekuwa ni goli bora sana, na nafikiri ni goli bora la msimu huu. Ni goli ambalo ametumia akili kubwa ya kimshambuliaji, ametumia maarifa ya hali ya juu mno, akamchungulia mlinda mlango wa Pamba Jiji na hatimaye akaweza kufunga goli kwenye engo ya mbali kweli kweli. Ukiangalia alikuwa na mali upande huu wa kushoto, lakini goli limekwenda kuingia upande wa kulia. Magoli kama hayo ungetegemea pengine uyaone kwenye mechi kama ya jana hivi pale Ufaransa, Paris, kwenye mechi ya Arsenal na PSG ndio ungetegemea kuona magoli kama hayo, lakini asante Mungu magoli kama hayo unayaona Mwenge kwenye uwanja wa KMC. Tena amefunga mchezaji wa Simba Leonel Ateba. Ni jambo la kufurahisha, ni jambo la kujifaharisha sisi kama wana Simba. Mechi ya leo ni tofauti na mechi iliyopita dhidi ya Mashujaa ama dhidi ya JKT. Zile mechi nyingine ulikuwa unaangalia mechi kama upo kwenye rice cooker, yani muda wowote unaungua, lakini mechi hii ya leo unatazama kama upo kwenye friji, yani unajisikia baridi, unajisikia raha mwanzo mwisho. Tumedominate, tumetawala mchezo na tumewafanya vibaya kweli kweli.